Wafunge. Sasa ikiwa kama hawakufunga wakataka njia nyingine, ndo pale sasa ina maana dharura hiyo itakuwa haieleweki. Ikawa mtu akasema najisaidia tu mpaka niolewe, najisaidia mpaka nioe. Hakuna kujisaidia, nitafanya nini? Na nakula na shiba, na mie mjane nakula nkishiba, lazima nipate jambo ni starehe na miroho yangu. Wewe utakuwa umeistarehesha roho yako, lakini hukustarehesha, hukuweza kustarehesha imani yako kama inavyotaka ustarehe. Lazima mtu aangalie mambo huku na huku, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao tupu zao wanazihifadhi, si kwa kuzivalisha nguo tu. Kuhifadhi tupu ina maana lazima uwe na mwenzio, sio kwamba hii tupu inahifadhiwa inawekwa kwenye freezer. Lazima uwe na mwenzio, isiwe kama kitoweo ukafikiria labda inawekwa kwenye freezer au ikiwekwa chumbani basi, au kwa kuwa nimeivalia jinzi kama mwanamume, maana wanawake sasa hivi wanavaa majinzi, akaona mimi nishalivalia jinzi hili basi kwamba nimevaa jinzi nimeuhifadhi utupu wangu. Hapana, lazima kuhifadhi utupu kumewekewa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim. Hapo ndo kuhifadhi utupu, isipokuwa kwa wake zao, na kwa mwanamke isipokuwa kwa mumewe, au ma malakat aimanuhum, au wale ambayo wamemiliki kwa mikono yao ya kiume. Enzi hizo si sasa. Enzi hizo kulikuwa kuna ziada, sasa hivi hakuna ziada, mwisho wake wanne kabisa. Leo utamsikia mtu shekhe ana wake saba, sijui kapata wapi, mwingine hata si shekhe. Mwanamke mmoja siku hizi unakuja kusikia ana wanaume wawili, mmoja yuko Dar es Salaam, mmoja yuko Zanzibar. Kadanganya, ana vyeti viwili vya ndoa. Yashatokezea haya. Mtu ana waume wawili, mume mmoja yuko Zanzibar, mume mmoja yuko Dar es Salaam. Haya mambo yanafanywa. Sasa je, leo tuko wapi? Dharura zetu zinakubalika? Hakuna dharura ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa ninavyoumwa hivi, na nishaambiwa dawa hapa nitapata, kwani siwezi kumshirikisha Mwenyezi Mungu alafu nikeshapoa nitatubia? Haipo hiyo, haipo hiyo. Tunasema hiyo haipo, na hilo ni jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo katika dhambi yenye kumchukiza zaidi moja, ashirki billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hakuna dharura ukasema nitamshirikisha kwa muda huu halafu kesho kutwa nitakuja kutubia. Wapo watu wanafanya haya wakasema ninafanya kwa dharura tu, nikeshapoa basi. Kamtafuta mume kupitia njia za kishirikina, halafu anasema mume anantimba, asikutumie. Kwani na wewe umeenda mtafuta kwa mganga? Umekwenda kwa mganga kienyeji kumuomba mume unamtaka, umeshindwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukafanya ibada zako, ukasimama qiyamul laili, ukapeleka dua zako, ukamuomba Mungu akupe mume mwenye kheri na wewe. Umetoka umekwenda unakokwenda wewe, kwenye miji unayojua wewe, ukenda ukasifiwa kuna waganga wazuri, ukamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaelekea hapo, ukaombewa hivyo unavyoombewa, ikiwa kimbelembele, ikiwa kinyume nyume. Mara utambue yazunguke makaburi kimbelembele, yazunguke makaburi kinyume nyume, kalale kwenye mbuyu siku tatu ukiwa utupu. Watu wanayafanya hayo kwa kutaka dunia tu, kwa kutaka mambo yao yaende tu, halafu mtasema dharura hii. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema simsamehe, sisamehe dhambi ya shirki yule ambaye atakayenishirikisha, sisamehe. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Atasamehe dhambi nyingine kinyume na ushirikina. Tena kwa yule ambaye anayetaka kusamehewa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe. Lakini shirki ipo mpaka mtu atubie. Akifa ana matatizo ya ushirikina, la yaghfiru, hatosamehewa. Leo watu wana vikaratasi majumbani vinaning'inia hivi, akiulizwa anasema hivi vinaondosha uhasama na jirani. Kumbe uhasama na jirani yake uko kwenye nyoyo yake, hajaamini vizuri. Kwa sababu ukiamini Muislamu yoyote utaona huyu ndugu yako. Innamal mu'minuna ikhwa, kwa hakika waumini wote ni ndugu. Ukimwona mtu anagombana na ndugu yake, kwa maana si muumini, yupo tu. Lakini kama atakuwa na imani nzuri thabiti, hawezi kugombana na ndugu yake, kwa sababu anajua huyu ni ndugu yangu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema fa aslihu baina akhawaikum, anasema msuluhishane baina yenu na ndugu zenu, msipende magomvi magomvi. Fa aslihu baina akhawaikum, na msulihishane nyinyi na nyie kwa ndugu zenu, mukae muwe mnaomba kusuluhishana kwa vizuri, mkubaliane. Kwa hiyo inafika muda mtu hasemi na ndugu yake kwenye familia, na wengine hawasemeshwi kwa sababu wao masikini, wengine wana vipato kidogo, wana mapadri, maprado, sijui taseme padri, wana maprado, wana VX. Kwa hiyo wengine wako katika hali ya juu, lakini familia moja. Kwa hiyo yule mwenye kipato akiulizwa, kwani nyie si ukoo mmoja na kinani? Si ukoo wangu mimi, wala siwajui. Kwa hiyo ukenda pale unaonekana mkodombwe, na ukionekana tu anakasha kuja kuomba huyo. Ukoo mmoja, familia moja, watu hawaelewani. Au wengine wameolewa kwenye sehemu yenye kipato, ishakuwa tena mgawanyiko. Wengine wameolewa na wauza nyanya, wameolewa na wauza nyanya. Tena mumewe anauza nyanya, lakini anaambukia na zile nyanya za mwisho mwisho mbovu mbovu, ndo apikazo masalo. Anasema hizi nzuri kwa masalo. Huo maskini tu. Hizi kwa masalo hizi nzuri hizi. Mwenzangu we, twende tu tujikamate kamate tu hivyo. Umege nyanya inatoka mafunza, unamega, unakata pande tena ndo unatia kwenye masalo. Hayo masalo kweli hayo. Kwa hiyo hapo watu baada ya kuona maisha kama hayo, huwa kuna mgawanyiko tena, watu wakawa hawaelewani. Wakawa hawaelewani eti sababu wengine wana kipato, wengine wako katika hali ya chini. Sema waambie Muhammad, Mwenyezi Mungu anawaambia, sema Muhammad ambaye ni mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, Qul, sema waambie, inna rabbi yabsitu rizqa liman yasha wa yaqdiru. Sema waambie kwamba hakika Bwana wangu au mlezi wetu Allah subhanahu wa ta'ala, waambie kwamba kwa hakika mlezi wangu Allah subhanahu wa ta'ala yabsitu rizqa liman yasha, humkunjulia riziki kwa amtakaye, si ujanja wake mtu. Wa yaqdir, na wengine akawakadiria. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui, huona kama ujanja wao kwa kuwa wanaleta makontena kutoka Ulaya, wakawaona wengine akili zao finyu, wakawaona wengine kwamba hawana mpango kwa kuwa analeta nini, viguo vya mtumba. Anamuona mtu mpumbavu, wenyewe mtakaa umaskini maisha yenu nyie, mtakuwa hivyo hivyo. Tizama nyuso zile zimejaa umaskini. Lakini kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itafika muda atampuruzia yule mja, ataona raha. Iko siku na yeye Mwenyezi Mungu atamporomosha.
Kila mmoja ana thamani kwa mwenziwe. Mungu ndo alivyofanya hivyo, ili mwalimu awe na thamani kuwe kuna wajinga. Lakini ikiwa kama hakuna wajinga, thamani ya mwalimu pia itakuwa haionekani na watu watakuwa vurugu. Na ndio maana wengine wakawa wako chini kidogo kwenye ujinga, wengine wakawa wana elimu, ili ile thamani ya mtafuta elimu ionekane na thamani ya elimu ionekane, na wale wanaojifunza wataona raha kwamba hii elimu kweli ina manufaa. Na huyu mwalimu na yeye alitoka kwenye huu katika hali hii hii ya ujinga. Kwa hiyo hapo ni kuonyesha kwamba umuhimu wa elimu vile vile yapelekea kwamba watu kuwa wajinga, ndio itajulikana kwamba umuhimu wa elimu. Hata umuhimu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu aliuzungumza. Kwa nini Mwenyezi Mungu akauzungumza zaidi? Kuna mbinu nyingi, kuna harakati nyingi anamzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja wapo anasema wa in kanu min qablu la fi wa in kanu min qablukum la fi dhalali mubin. Anasema kabla hajaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyinyi mlikuwa katika upotevu uliokuwa wa wazi. Kuonyesha umuhimu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maana alipokuja tumeondokana na nini? Upotevu. Atakayepotea si huyo itakuwa ametaka mwenyewe sasa, lakini ujumbe umeshafika. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema nimefikisha, sijafikisha? Watu wakasema umefikisha, maswahaba naitikia umefikisha. Sasa Mwenyezi Mungu ndo anasema wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Wa in kanu min qablu la fi dhalali mubin, kwa hakika nyinyi kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mko katika upotevu uliokuwa wa wazi. Tuko katika upotevu ambao uliokuwa wa wazi, lakini kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ametuondoa katika upotevu wa wazi. Ina maana tumeingia katika ukweli na uongofu wa wazi. Sasa atakayepotea kachagua mwenyewe kupotea. Na wakati mwingine utahisi kama mbona Mwenyezi Mungu anasema bwana atakayepotea akachagua mwenyewe, lakini huku wakati mwingine mbona anasema haya, mimi mbona simfahamu Mwenyezi Mungu? Sasa wewe ikiwa humfahamu Mwenyezi Mungu, lakini mtoto wako wamfahamu, mumeo wamfahamu, akisema kiongozi wa nchi wamfahamu, kasema baba yako wamfahamu, Mungu humfahamu, jiulize una tatizo gani? Tunatakiwa lazima Allah Subhanahu wa Ta'ala tumfahamu anasema nini. Kwa hiyo anaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi wajibu wetu tukae kwa vizuri, tumsikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini. Leo sisi tupo tunasema mimi wakati mwingine hata Mwenyezi Mungu anaposema simfahamu, naona nipo tu mimi. Lakini ikipigwa ngoma unaicheza na unaifahamu, mpaka watu wanasema anajua kuicheza ile ngoma. Lakini Mungu tu humfahamu. Mtafute huyo anokusababisha wewe usimfahamu Allah nani. Kwa hiyo tuangalie hapa, Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba kabla hajaletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuondoka Nabiullahi Isa alayhi salam, kipindi kirefu watu wakawa bado wamo kwenye giza, sawa, wako kwenye upotevu maana yake. Lakini alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye ambaye mtume ambaye umma wake ndio bora zaidi kuliko umma nyingine. Hakuna umma utakaozidia umma wetu huu tuliopewa na mtume wetu akawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umma huu tuliopewa na Allah, kuntum khaira umma, nyinyi ndio ambao umma bora.
Ukhrijat linnas, mmeteuliwa katika watu, na nyinyi mmeteuliwa, mmetengwa, ni watu maalumu, mkapewa kazi maalumu. Taamuruna bilmarufi wa tanhauna anil munkar, mwaamrishana mema na mwakatazana mabaya. Katika sifa moja ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja ndi hili, litizame hili moja la kuamrishana mema na kukatazana mabaya, kwa sababu ili tayari mwenyewe Mungu kashapanga kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa hayupo. Sasa akiwa hayupo, hii kazi isilale, iendelee kufanywa kazi ya mitume, iendelee kufanywa kazi ya ujumbe. Mwanamke afanye kazi ya taamuruna bilmarufi wa tanhauna anil munkar. We mwanamke, kazi yako kuvaa mabangili tu ya dhahabu basi, ukenda ukacheza ngoma, hutaki kuufikisha ujumbe. Tunaambiwa tusitoe mawaidha, maana sauti ya mwanamke uchi. Ikibidi mijana dume imelala, haitaki kufanya kazi ya Mungu, imeshughulika na masoko, ikashughulika na mambo gani sijui, imeshughulika na wanawake, ikashughulika na dunia, ikawa wanaume wanapiga miziki kubwa lao wakaswali tu, hakuna ambaye atakayewakumbusha wenziwe. Atokezee mwanamke, haitakuwa vibaya akibadilisha sauti yake na akayasema ya Mungu.
Takbir. Allahu Akbar.
Tunatumia dharura. Haitakuwa vibaya mwanamke akatumia sauti yake kwa vingine kwa dharura ya kuyakumbusha ya Mungu. Wanaume msikie, mche Mwenyezi Mungu bwana. Anasikilikana mwanamke ananguruma, mumche Mwenyezi Mungu, ittaqillah. Tu atasema yule mwanamke anasema bwana, yule anasema yule. Wakiwepo wanaume, ukiona kazi inafanywa, ingia kwa wanawake wenzio ifanye. Na haijatosha tu kwamba wewe si lazima dawa yako utoe sauti, waweza kufanya dawa kwa njia mbalimbali. Nyumbani kwako ukafanya dawa, ukamfanyia dawa mumeo mwanamke. Unafanya dawa wewe, unadai kitambaa tu, pichi skini, sijui nini na makabati makubwa tu basi. Unamwita mumewe kwenye jambo ambalo linakubalika. Waman ahsanu qawla mimman daa ila Allah wa amila saliha wa qala innani minal muslimin. Nani ambaye ana kauli iliyokuwa bora, iko juu kabisa? Hapa haikujengwa mwanamke au mwanamme, lakini akifata taratibu na ukifata wakati mwingine kama umeona mabalaa ameshakuwa makubwa, mwanamke waweza kujitolea ukaweza kuzungumza neno la Mungu na ukatumia sauti yako iliyokuwa nzito. Lakini leo ikipigwa hodi, karibu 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 na kukaribisha, njoo. Sasa je, ukiwa na visauti vya mapenzi wawavutia watu, vipi utaweza kuzungumza neno la Mungu? Watu watavutika zaidi na mawaidha yako. Sasa huyu mwanamke ana mawaidha matamu, kumbe sio mawaidha matamu, sauti tamu. Watu hawakujengeka kwamba kwenye mawaidha tu, lakini ile sauti yamvutia mpaka mtu sema hey, hey, hususan tena mawaidha yake mtu anaweza kusema haya, nitayatia usiku, nimsikilize usiku nipate nilale. Kwa maana sauti yako yamlaza mtu aona raha. Lakini jitutumue mwana mama, kuwa jemedari, kuwa mzuri, kuwa mwanaharakati, fikisha ujumbe, mwambie mume we usifanye mchezo, huna time ya kwenda maskani. Mwenyezi Mungu amekataza kupoteza muda, huna time ya kutizama mipira. Nyie mnafikiri huku kukumbushwa, mwafikiria mwanamme tu ndo akukumbushe yeye tu. Mwanamme ni msimamizi. Sasa huyu msimamizi aweza kughafilika, umshike wewe, mwambie achana na dunia wewe. Nakwenda Dubai, sijui nakwenda wapi, nakwenda wapi, yeye yuko kwenye miradi, tumwambie wewe Fanya biashara na Mungu. Au hujui kufanya biashara na Mungu? Nitafanya. Lini utafanya? Mie unaniletea mahitaji. Je, kwenye dini yako kuna mahitaji umeyapeleka atakayokusaidia kesho? Kamate mwanamme, lakini mjengee nyumba. Sijui hujanjengea mie, umemjengea mke mwenzangu. Kila siku dawa zenu kudai mali. Mkiambiwa munune, nuneni, lakini tutasema dawa zenu kudai mali. Basi umefanya dawa ukamwambia wewe mumeo kwamba mume wangu unayofanya sio, mpaka leo wavuta sigara. Hebu acha hizi sigara, acha sigara. Ukafika kutishia, mimi nitakuwa silali na wewe kwa sigara. Lakini waogopa, waona bwana anatoka moshi kama treni, lakini ukimtizama ana pochi, magari yamekuzunguka ndani ya nyumba, waogopa hata kusema mimi sitaki sigara humu ndani. Unapapatikia pochi. Na huku wenzio anakukazia kazia, babu usijitie mdomo kaja.